Channel 1 imekuandalia. Tutaweza kukujuza tunapoendelea na taarifa hizi na vile vile vipindi vyetu. Mbali na hayo, tuangazie masuala ya COVID ambapo watu wawili wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini katika muda wa saa 24 zilizopita. Haya yamewadia wakati kiwango cha maambukizi humu nchini kikifikia asilimia 9.6 baada ya watu 297 kubainishwa kuwa na virusi hivyo vya ugonjwa huo kutoka kwa sampuli 3,100 zilizopimwa. Wizara ya Afya inasema kwamba jumla ya visa vya ugonjwa wa COVID-19 vinavyonakiliwa humu nchini kufikia sasa ni 334,249 kutoka kwa vipimo milioni 3,763,301. Jumla ya vifo vilivyotokana na ugonjwa huo humu nchini kufikia sasa ni 5655. Chanjo milioni 18.85 zimetolewa kote nchini. Asilimia 31.9 ya idadi ya watu wazima humu nchini wamechanjwa kutokana na ugonjwa huo. Huo ni kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Zaidi ya visa milioni 548 vya COVID-19 vimenakiliwa kote ulimwenguni huku watu milioni 6.3 wakiangamia tangu mchipuko wa ugonjwa huo uliporipotiwa.